Tena nimewachoka, utoke humu ndani na mamako.
Nyamaza.
Jishikilie wewe mshenzi.
Usistajabu hakikaliki, kosa la mtu ni la mtu, katu sio la mwingine.
Oh, Nei.
Oya mwanangu, vipi?
Fresh mwanangu, umeadimika mwamba. Maskani haonekani, shida nini kwani?
Mambo mengi, si unaelewa?
Au
Wewe, hizi nguo zifuliwe.
Hey, Shem. Inakuwaje unamwambia mmeo afue ingali wewe upo?
Yanakuhusu. Afu mimi shemu yako kutoka wapi? Nimeolewa kwenu mimi wewe? Wewe unataka kuniletea shobo eh?
Ha, wewe usinijibu unavyotaka. Takutwanga sasa hivi. Zoea kumjibu mmeo ila sio mimi. Wewe mwenda wazimu nini?
Utakoma. Peleka fuvu huko kwenu. Dume zima ovyo. Shem, shem. Mimi na ushemu wako. Wewe ndio shemu and you. Tena nisikuone umetegwa mbala zako hapa, takutoa berenge. Wewe.
Basi uingie ndani.
Niingie ndani nini? Mimi naogopa. Siogopi, njooni 90. Sikiona mavichwa yao.
Sio kosa lake, sio kosa lake. Msimeze wenda ni la mwenziwe, sio kosa lake, sio kosa lake.
Unajua Diana, nilitaka nipate muda mzuri tuongee. Sikutaka kuongelea pale barabarani.
Kiukweli Janet, ile hali ndio iliyopo. Isitoshe, nampenda sana mume wangu.
Haya, kama unampenda na yeye hakupendi.
Shida ni mtoto Janet. Inasemekana mi ndo shida.
Unajuaje? Mlienda kupima ukakuta wewe ndo na tatizo?
Hapana.
Na je, kama yeye ndo mwenye tatizo?
Nahitaji kuitwa mama na mimi. Nimechoka sasa.
Mimi kama rafiki yako mzuri nakushauri, achana na huyo mwanaume.
Janeti!
Sasa hivi hakupendi, anakutesa na wewe upo tu. Mimi sipo tayari kukuona unateseka Diana, achana naye.
Sistajabu hakikaliki, kosa la mtu ni la mtu, katu sio la mwingine. Hivyo wacha kukiatu kisicho chako muache mwingine.
Mama.
Habe.
Mimi nataka huyu shetani mgumba atoke humu ndani.
Kabisa atoke. Hana hata anachokifanya humu ndani. Ah.
Kazi ndogo mami ni kumchongea kwa kaka mpaka aondoke humu ndani.
Kabisa. Kusema ukweli mimi huyu binti simpendi. Yaani moyoni mwangu siko naye hata kidogo.
Yaani kwanza leo amenisukuma, yaani kiuno hapa nilipo kinaniuma mpaka.
Kasubutuje kwa mfano? Kakusukuma? Anakujua nimekuzaaje huyu binti? Anataka kuniletea ugumba wake sio? Hajui kama watoto ni wa gharama, afu binti yangu mmoja tu. Atanikuta. Atanikuta. Hey.
Akija kaka, nitajiliza na nitamwambia amenipiga na amekutukana wewe mama yangu.
Safi sana binti yangu. Kusema ukweli wewe una akili sana. Tena lichongee ikibidi wewe sema hata maneno ambayo mengine hata hajasema. Kikubwa liondoke.
La mwisho mama, tumtafutie kaka mke.
Umeona? Tutampata wapi huyo mke sasa?
Kuna dada mmoja nilimuona anaitwa Sabrina, anamfaa sana kaka.
Huyo huyo ndio mlete. Ila angalia naye asije akaa kama hako kakosa nyama.
Mama wewe niachie hiyo kazi ndogo tu. Siwezi kukosea, niamini.
Shauri yako, kazi kwako.
Haya mamangu.
Paka nyoke.
Nakwambia.
Ukweli huwa haufichiki.
Eva, fungua mlango wa simu nilale.
Wewe. Hivi hujui nipo na mwanaume mwenzio ndani? Unategemea mimi hela ya kula natoa wapi?
Unasubutuje kuleta mwanaume ndani kwangu? Kwambia fungua.
Eva, kukupenda kwangu ndo unanitesa hivi? Eh? Au maskini wangu ndo shida kwangu? Eva.
Sio kosa lake, sio kosa lake. Msibeze wenda ni la mwenziwe, sio kosa lake, sio kosa lake. La hasha masimango juu yake si haki, sio kosa lake, sio kosa lake, sio kosa lake. Awala. Usaliti, udangaji, huenda sio lake kosa, ni ugumu wa maisha, matatizo ya uzazi, huenda si ya kike hasa, ni ya wote, ila maumivu hutufanya kutapatapa.
Diana, habari yako?
Salama.
Kwema. Unaenda wapi? Subiria. Diana, samahani. Hivi maisha yako yote umeamua kuteseka?
Kivipi?
Diana, mimi nakupenda sana. Achana na Chuga, huyu hakupendi. Mimi na maisha mazuri, naahidi kukutunza. Sawa? Naomba tuwe wote. Yule hajui maana yako.
Una wazimu wewe? Aliyekwambia nateseka mimi nani? Hmm? Yule ni mume wangu tu. Hata fanye nini. Alafu kumbuka mimi ni mke wa mtu, nimeolewa. Jiheshimu.
Ukweli huwa haufichiki, hata mubadili vipi.
Shoga yangu, kunywa tu hiyo Savana, kesho tukitoka huko kwenye madanga yetu tanua nyingine.
Hapo ndo umenena shoga yangu. Udugu. Kwa hiyo we mumeo huna shida naye tena?
Atabaki kuwa mme wangu tu.
Unamaanisha nini?
Udugu, mi lazima nidange. Yaani yule ni dume bwabwa ndugu yangu. Yaani lazima kabisa nidange. Yaani ni hivi yule alinioa tu kunitolea aibu, watu sijui akasema oh yule binti miaka nenda miaka rudi aolewe. Shoga yangu.
Kweli, achana naye, hana jipya kwanza. Ngoja nifike nyumbani kwanza shoga yangu.
Shoga yangu wewe nenda, hii dume bwabwa likija litapika, litaosha vyombo, kuna danga langu litanipigia. Uko nenda.
Sawa kipenzi.
Awala. Usaliti, udangaji.
Yaani Chuga mwanangu, ikiwa kama kweli mimi nimekuzaa, huyu mwanamke anifai. Hawezi akampiga mdogo wako alafu ananitukana mimi matusi mazito. Ina maana mimi nimetoka kijijini kuja kudhalilika kweli kwako mwanangu. Jamani! Yaani mwenga hujapata. Sina mwenga, sina mwenga, sina jamani. Sina.
Yaani kaka hapa nilipo, kiuno kinaniuma, yaani amenipiga, ameniangusha. Niende tu hospitali nikachukue dawa.
Yaani mwanangu Chuga, na kuomba atakapofika hapa ili atambue mimi ni mama yako na huyo ni ndugu yako. Mwanzishie. Mpe cha maana kisago. Shenzi mmoja huyu.
Mume wangu vipi?
Sogea hapa malaya wewe. Unasubutuje kumpiga dadangu na kumtukana mamangu? Unaita dharau sio? Nyamaza.
Ana adabu mwanangu huyu. Ni wa kunitukana mimi? Nikuzalie mme alafu uje unitukane? Unatuambia turudi kijijini, ulimzaa wewe? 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 Hana adabu huyu. Hana adabu wala hana wazazi nafikiri.
Tena uondoke.
We mama, acha uongo.
Kwa hiyo mimi naweza kukusingizia wewe? Na ugomvi na wewe? Tunamuona sasa mwanangu huyu mke wako.
Unamuona bado anazidi kunitukana.
Bado unaendelea kumfokea mamangu?